Na walishuhudia mama yao mzazi akiwa anafanya mapenzi na mtoto wao wa kiume, yani kwa maana mdogo wao, jambo ambalo walisema walifika walikuta mama akivaa nguo na mtoto akivaa nguo, na baadaye jambo hilo liliisha. Lakini baada ya kuendelea wakaniambia pia waliendelea tukio liliendelea, na baadaye yule mtoto naye akataka tena kufanya mapenzi na dada yake wa kike ambaye wanaishi naye, kwa maana alikuwa amelala usiku, anasema alikuwa amejifunika mgorori, na baadaye yule mtoto akawa anamvua ile mgorori na kumvua nguo za ndani ili afanye naye mapenzi. Baadaye alishtuka baada ya kuona kitu chenye butu kwa maana ya uume. Mtoto anasema aliona kitu chenye butu kwa maana ya uume, akasema ah, mbona nimelala na mama leo lakini mtu ananifanyia hivi. Kushtuka hivi ni mdogo wake wa kuzaliwa. Alipiga kelele na mdogo wake alikimbia na baadaye akawa ametoweka. Lakini mwisho wa siku jambo lilikuwa linaendelea, na siku nyingine tena akawa anajaribu kufanya mapenzi na mdogo wake mwingine, dada mwingine wa kike.